Nisipoizungumzia show ya Alikiba nafikiri nitakuwa na ubaguzi, kwa sababu ukiangalia hivi sasa kumekuwa na ushindani mkubwa sana kati ya Alikiba, Harmonize na Diamond Platnumz, na anazungumzia kwenye swala zima la ufanyaji wa show. Harmonize anafanya show kimpango wake, Diamond yupo kwenye tour yake ya Retro, lakini pia Alikiba ametoka kufanya show nchini Kenya. Of course jamani, nisipozungumza ubora wa show ambayo kaifanya Bien na Alikiba basi nitakuwa namkosea. Lakini pia nizungumzie issue nyingine ambayo kulikuwa na wimbi la mashabiki wa WCB waliokuwa wanadai ya kwamba hakutakuwa na kolabo nyingine kati ya Bien pamoja pia na Alikiba, na all the way ni kwambia kutokea Kenya, Bien amethibitisha ya kwamba baada ya ile show aliyoifanya yeye na Alikiba nchini Kenya, of course ukiangalia iko inaitwa ni One Queen Three Kings, ambapo nafikiri pia ni miongoni mwa watu ambao walijiorganize na kuhakikisha ya kwamba wanafanya bonge moja la show kuhakikisha ya kwamba kiu ya Wanakenya waliokuwa wanamhitaji Alikiba kuweza kutumbuiza, basi kiu inakata. Na nikizungumzia kolabo nyingine ambayo sasa hivi unaambiwa kwamba tayari ipo kapuni, ila ni swala zima tu la releasing time ambayo Alikiba na Bien bado hawajafikiria waiachie kolabo hiyo kwa muda gani, lakini tayari wana kolabo nyingine ukiachana na ngoma ya Final ambayo imeonekana kuwapa chemistry nzuri sana. Yani hawakugundua na hawakujua ya kwamba Alikiba na Bien ni kama wana combination nzuri. Ni sawa sawa, naweza nikamtolea mfano Diamond Platnumz na Jux. Ukiangalia chemistry na combination ya ufanyaji kazi wa Diamond na Jux umewasaidia na kuwatengenezea pia credit za kutosha. Sasa niweke pia kwa Bien Soul na Alikiba ni combination nzuri sana ambayo tayari wameshajitambua ya kwamba kitendo cha wao kufanya kazi pamoja inaweza ikawasaidia kuwapa credit za kutosha, lakini kuwasogeza kwenye move ya mziki wa kimataifa. Na ni lazima tukubali ama tukatae, yani Kenya na Tanzania sema tu labda kumekuwa na ubinafsi ambao sometimes huwaga unaendelea, lakini naamini tu ya kwamba wasanii kutokea Kenya endapo kama wanaungana na kufanya kazi na Watanzania, yani kwa maslahi ya mziki wa Afrika Mashariki, naamini tu ya kwamba kutakuwa na combination nzuri na chemistry nzuri ambayo inaweza ikafanyika. Leo hii naweza kazungumza na kukumbuka ile chemistry ambayo Harmonize alisha kutoa kolabo na Otile Brown na ilikuwa ni bonge moja la kolabo. Sasa ukiangalia, tunaamini tu ya kwamba hizi kolabo ambazo zina muungano mzuri zinaweza zikasaidia pia Afrika yetu Mashariki. Ukiangalia kina Nyashinski, lakini pia nakumbuka pia all the way pia kwa wasanii kama kina Willy Paul ambao walisha kufanya kazi na msanii kama Nandy, kulikuwa na chemistry nzuri sana, na ukizingatia kabisa naona kwamba hii issue kama Wakenya watajitambua na Tanzania, basi wanaweza wakawa wanashirikiana kufanya kazi pamoja, ili mradi watengeneze maslahi mapana ya mziki kwenda kimataifa Afrika Mashariki. Ninaamini kabisa kwamba inawezekana, ukiangalia pia mifano haya ambayo tunayoiona na.